Huruma, huruma, kunipenda mimi kipenzi, huruma, ni huruma tu, huruma zako we kipenzi, say ni huruma. Huruma, huruma, kunipenda mimi kipenzi, huruma, ni huruma tu, huruma zako we kipenzi, say ni huruma. Ni huruma zako kunipenda mimi kipenzi we, ni huruma. Huruma, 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 kunipenda mimi kipenzi, ni huruma tu, huruma zako we kipenzi, say ni huruma. Ni huruma zako kunipenda mimi kipenzi we, ni huruma.
We kaka, naomba hela yangu ya chakula. Naomba hela yangu ya chakula. Nipe hela yangu. Hela yangu ya chakula iko wapi? Hela ya chakula iko wapi? Kwa nini uagize chakula afu una hela? Una nini? Naomba hela yangu ya chakula wewe, usinitie kama wewe chizi. Wewe vipi? Naomba hela yangu ya chakula, naomba hela yangu ya chakula. Naomba unipe hela yangu ya chakula. Unajifanya chizi nini? Ulivyokuwa unakula ukawa unajifanya chizi? Naomba hela yangu, naomba hela yangu. Huyu kaja kaagiza chakula, nimempa supu na mandazi matatu. Na sasa hivi anajifanya chizi, anajitia chizi, anipe hela yangu.
Basi kwani mwachie kwanza. Kwani shilingi ngapi unamdai?
Na mdai 3,000.
Basi
Anajifanya chizi tu huyu, hela naomba hela yangu ya chakula. Kwa hiyo utapata kwenye lako ujamsha, si ndio? Sawa, haina shida. Na usio unajifanya chizi wewe, ukiwa unafika kwenye nani ulipa hela za watu. Wewe vipi?
Maisha mafupi, afu unashindwa kula bata, niliona kula ujana, nataka niwe pasa, uwe pasa, uwe pasa, hela una kila we kunguni, we kunguni, afu mi naongea kuna watu wanakwaga mizu we sasa usinakuambia nipite, nipite. Mi mtoto wa mjumbe mtaa mzima wananijua, unanipisha unipisha. Ngoja kwanza, hayo maji unataka kuniogesha, umeamba mi siyaoga. Kuna dada ndio nitapigiana na wewe we ngoja ili pombe ziniweka pembeni, ye machizi kama we ngoja kwanza utaniua. Utaniua. Kama ngoja tu nibadilishe njia. We baya niende na mambo yangu.
Wananijua hapa mtaani.
Mjumbe.
Juzi ulibahatisha.
Mjumbe. Haya mambo haya. Haya mambo Mjumbe nisikize.
kutoboa wewe. Nao ndio songee kabisa. Juzi umefika hapo Umeondoka.
mjumbe. Mjumbe mimi natoka hapa. Mama Asia nimemwacha nyumbani.
Yaani ukinifunga ile niite bata mzinga kudadeki zako.
Haya mambo naendelea nayo sasa hizi. Hapa.
Mimi kama mjumbe naacha.
Yaani wewe bwana.
Mimi nakwambia.
Mjumbe mwongo.
Mwenzako nilipewa mke.
Sema kuhusu mke ndio umepata kwa mwanao. Mimi sinamuoa.
Mimi nikupe mwanangu.
Sasa sio nafikiri.
Nyinyi uko wenu kwa machizi nikupe mwanangu.
Serikali
na wewe ulipewa mke.
Ah, mke.
Na wewe baba na wewe.
Jioni Jioni mdogo wangu. Chizi.
Chizi. Mimi Kwa hiyo wajukuu zangu mnizalia wewe machizi.
Alikuwa chizi nani? Jioni.
Sasa Si
haiwezekani. ushanikasirisha sana.
Ndugu yangu Jioni.
Ndugu yangu Jioni.
Sasa mbona vuruga? Mbona vuruga?
Wewe
Sasa kwa nini unaogopa ndugu yako sio chizi? Anavuruga mchezo vile alikuwa anajua nini kinachoendelea mpaka vuruga makusudi.
Nilimwambia hawezi huyo.
Haki ya Bukari.
Hiyo kubwa hiyo.
Wewe uamini?
Mimi siamini Mtoto mkali wewe.
wewe. Wewe uamini? Mtoto mkali sasa. Wewe siku nenda pale jioni. Afu angalia sakata lake lenyewe ndio hilo hapo. Mtoto la mjumbe.
Yaani huyu
Anasoma soma. Bata zenyewe nakula ndio hizi.
Bata hizi.
Oh,
We.
Sikiliza.
Ango ya kwanza.
Wewe vipi kwani umetoka wapi?
Bora mnacheza cheza tu puru.
Mtoto unacheza eti oh hamna kazi. Wewe una kazi mjini hapa mjomba.
Wewe.
Eh?
Sikiliza.
Nikusikilize.
Nisikilize kwa na mimi.
Unasema
mtoto wa mjumbe.
Sasa kwa sababu mtoto mjumbe kwa kazi yako ni wewe ina maana wewe kwa kazi ya babako. Ujumbe kazi ya babako wewe upo tu unalewa lewa.
Bomba sema nini? Mmekosa kazi ya kufanya washikaji. Mnagombana mlevi.
Alafu angalia sasa, nataka nikutane na Mbona dada yako si mdogo wako?
Hamna mwenye max hapo.
Mariamu. Sasa Mariamu eti anatoka na yule chizi.
Wewe dada huwezi kutoka na chizi.
Subiri nakuelekeza huko wewe nenda jioni afu utamkuta pale. Wewe nenda jioni utamkuta jirani wakijua wao watakuwa.
Utalipa.
Ngoja kwanza.
Kwanza kaa sehemu moja kwanza, kaa sehemu moja.
Wewe shikilia sije kangu.
Ndio kazi yako.
Sisi yetu kule na shisha.
Hicho kisu cha wapi? Tumekatika tatu, tumekatika tatu.
Saudi Arabia.
Fanya kama
Ngoja niondoke.
Bora uondoke.
Niletee mambo ya
17 hiyo.
Pigeni tena.
Wewe ukisachi
Mshikieni hela zake.
Wewe umekula ngapi?
Sikiliza, unazingua hebu ondoka, fanya mambo yako. Nenda. Toka, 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 toka. Toka.
Weshamuona
Wewe ushakuwa chizi.
Ushamuona
Wewe kama dada yako ukapenda chizi na wewe mwenyewe ndio vile vile.
Hata wewe chizi vile.
Nani unamwambia chizi?
Kalisi nyumbani.
Wewe Dada, kumbe wewe nenda kamwambie baba yako.
Kalisi nyumbani.
Kamwambie baba yako.
Ona mwanzo chizi mwanangu.
Angalia angalia watu. Wewe Mariam,
Kwani vipi?
Nipe buku nikae. Sawa.
Wewe kila siku unakuja kumwomba dada yako hela na anafanya kazi, unashindwa kufanya kazi. Ndio wewe hapo muombe hela huko. Una akili timamu kweli? Tafuta kazi ufanye wewe.
Jibu swali.
Mtu kama wewe nikupeleke wapi?
Unanipeleka.
Nikupeleke wapi wewe?
Una usafiri mpaka unipeleke.
Wewe una akili timamu kweli?
Hujasoma. Wewe Mariam, nipe.
Kila siku wewe.
Nakuuliza.
Fanya kazi, acha ujinga wewe. Sio kila siku unakuja kumwomba mwenzio tu hapa hela. Fanya kazi. Nikutake wewe nikupeleke wapi?
Nipeleke.
Nikupeleke wapi?
Basi wewe
Fanya kazi wewe. Umenielewa?
Unaona kakako? Yaani hamna kitu mule. Yaani maisha yake ndo kaamua
Kaamua kuwa vile.
Mambo ya
Eti yule mtoto wa mjumbe yule ananizalilisha mimi.
kweli kweli. Ndo tu wa kufika nyumbani. Yaani mambo yamekuwa tofauti.
Ukalale wapi? Wewe.
We, ya mara mmekaa kiasi asa shida ni ya bei, shida ni nini? Niwape kama ni pesa, mimi ni wape. Kwanza mzee wangu, shikamoo. Na maduka taka nipale pambano la kimataifa. Ona
Unamwamkia nani? Mimi nilikwambiaje kuhusu masuala ukija hapa uwe vipi?
isikuangukie, ina maana mimi na watu tuko sawa mambo. Msuri.
Ondoka, toka hapa.
Ndio.
Yaani unatoka unakuja unatumwagia mwagia mapombe hapa.
Sasa kaza hapa sijavunja kwa nondo wala kwa nyundo.
Wewe umeamua kunivunjia heshima leo, ndio maana yake.
Koja nikwambie na habari leo njema. Nataka nikapigane na Mandonga. Naona msuri. Mzuri kabisa.
Yaani wewe maisha yako umewekeza kwenye pombe tu.
Sasa unataka mimi niwekeze wapi?
Mariam, unamwona kakako?
Sasa ananiona.
Yaani leo umekuja unanivunjia heshima.
Istwa oh ni
Kaka, tumekuchoka, tumekuchoka na pombe zako kila siku, tumekuchoka hapa nyumbani. Kila siku wewe, kila siku wewe nani?
Wewe ni mtoto wa nani kwanza wewe?
Wewe nani?
Kwa nini unanitia aibu wewe mtoto wewe?
tia aibu wapi?
Yaani mimi ni mjumbe hapa, wote wanajua wewe ni mwanangu, lakini cheki mambo unayofanya. Mbona ufanani na mimi?
Wewe si mjumbe unaongoza kuku na bata. Sasa mimi nakuhusu nini? Kaa kimya.
Haijalishi.
Na wewe mzee unakifanya mjumbe kuhusu
Haijalishi.
Wewe inawezekana sio mwanangu wewe. Wewe hapa.
utakuwa umenyoko.
Mariam, huyu kakako huyu mimi inawezekana sio mwanangu. Ondoka. Ondoka.
Subiri kwanza.
Toka.
Ni ngoja kwanza.
Nitakupiga. Nitakupiga.
Unaondoka.
Nitakupiga.
Hakuna wewe usinitosa. Nikuvunjie heshima.
Ondoka. Toka hapa.
Subiri.
Ondoka.
Ndiye na kanyaga.
Sitaki ukanyage kwenye hii nyumba. Nakwambia. Sitaki ukanyage kwenye hii nyumba.
Hapa ndo nimekanyaga sasa.
Ondoka.
Alafu wewe unamwangalia.
Na kuangalia wewe, tushakuchoka na pombe zako kila siku.
Kama unamwangalia
Kila siku. Wewe maisha yako kila siku pombe, kila siku pombe, tumekuchoka.
Mwanangu ni Mariam peke yake ambaye ndo nimefanana naye. Nimefanana naye kila kitu kasoro wewe mwanamke, mimi mwanaume. Mimi nina kidoti na mwanangu naye ana kidoti. Wewe mtoto mimi sikujui wewe. Mtoto gani unakuwa ueleweki? Mimi naongea kila siku na wewe, bado unisikilizi tu. Toka nyumbani kwangu nakwambia usitaki nikuone hapa.
naondoka.
Na usirudi tena hapa.
Nirudi nipate nini? Nipate hilo koti.
Hilo, kwenda.
Mariam mimi sitaki nimuone yule. Asirudi hapa.
Arudi, arudi wapi?
Wewe, naomba kaa chini.
Kwenda. Kwenda.
Ndio maana yeka mpaka ndio umevaa
Ondoka hapa. Naomba uondoke. Mimi nimevaa sketi.
Umepatana kweli kweli.
Naomba uondoke hapa.
Naondoka.
Toka, toka, ondoka. Kwenda.
Unanikuza.
Nitakupiga unajua, ondoka. Sitaki ukanyage tena hapa nyumbani kwako. Mtoto gani unakuwa kama kila siku tunaongea neno hilo hilo moja tutaki kusikia. Mariam, huyu kakako sitaki nimuone hapa.
Sawa baba.
Anakuja hapa tuvunje vunje heshima, anakuja kututukana tukana hapa sisi.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo shoga, asubuhi mapema kazini.
Mimi
Leo ndo maana nimesikia uchovu sana katika.
nimekuja sijamkuta, nikasema basi leo hajaja kazini, ngoja niende zangu.
Nilikuwa nachota.
Mariam. Kuna wageni? Hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba, hujambo? Marahaba. Ah, tunaonana kweli leo asubuhi.
Niliamkia kule.
Ah, karibu.
Asante.
Haya, mimi naenda kwenye kao.
Ah, sawa baba. Basi ngoja nibadilishe nguo tuondoke.
Kwani
Usichelewe.
joto. Sijajua hata mambo ya daa joto nini bila kula. Sijui kama utalala.
Ah! Mbona kama chizi?
Kwa hiyo shoga yangu utakubali kabisa kumpenda chizi kama yule pale?
Kwani chizi stahili kupendwa? Chizi stahili kupendwa na kuuliza. Wewe mbona sikupangie?
Au umekosa madanga hapa mjini shoga yangu?
Oi?
Kweli utampenda yule chizi vile anaendesha na mgari sijui nini yule, utampenda chizi kweli?
Kwani si mtu, si binadamu, ana haki ya kupendwa pia.
Umekosa madanga hapa mjini shoga yangu ndo mpende chizi?
Wewe bana, wewe usinichanganye. Au usinichanganye bana wewe.
Sawa, huyu yule chizi atakupa nini?
Atanipa wewe, atanipa upendo.
Vile.
Upendo.
Vile kweli, angalia sio anafanyaje vile.
Mimi ndo najua anachonipa. Mimi ndo najua anachonipa.
Wewe umekubali kumpenda chizi kama yule?
Why?
Ndio.
Au nikutafutie dawa sana. Hustahili kuwa kwanza hamuendani hata siku moja. Hamuendani.
Kwani kupendana mpaka mwe mnaendana? Mpaka mwe mnaendana?
Nakuonea sana Siku ile kaja hotelini sembuse, kala chakula hajatoa hata 100.
Alokudanganya nani? Wai, nani kakupa?
Atakupa nini mtu kama yule?
Chochote.
Sawa, baki na chizi wako yule.
Sawa, Sawa, na
Yule anaendesha magari vile. Haya, shoga yangu, baki naye chizi wako.
Sawa, kwenda huko. Wai.
Huruma, huruma, kunipenda mimi kipenzi, huruma, ni huruma tu, huruma zako.
Kwa Mariamu wewe. Njoo. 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 Njoo, njoo, njoo. Njoo hapa. Hey, mtoto mna shida gani nyinyi? Mariamu njoo hapa. Una matatizo gani wewe? Njoo. Njoo hapa. Una matatizo gani wewe? Yaani mimi nakutegemea wewe afu wewe ndio unafanya mambo ya ovyo. Njoo. Nani anakuambia unafanya nini kule? Unafanya nini kule?
Sijafanya kitu. Sijafanya kitu. Sijafanya kitu.
Kipenzi, say ni huruma. Ni huruma zako kunipenda mimi.
Taraka mama kwa shingo.
Kiatu changu nataka niondoke rafiki yangu.
Anakimaliza ndugu yangu. Wewe mimi na tuna ubaya.
Muda ndio huu, rafiki yangu. Muda ndio huu.
Mimi na wewe tena tuna ubaya gani?
Naondoka na ndege ya saa 2 bwana. Hela yako hii hapa bwana.
Sawa, weka makoto, leta makoto.
Ah, wewe ngalisha kwanza.
Namaliza.
Okay bwana.
Wewe.
Nzuri, na chini.
Wewe. Wewe. Mwambie mdogo wako achane na mtoto wangu. Si unanielewa sijui?
Mdogo wangu yupi?
Kwani una wadogo wangapi?
Wako wengi wa kike na wa kiume, unataka yupi?
Mdogo wako Joni.
Joni.
Joni anakaa na mwanangu mimi kwenye takataka kule. Sawa?
Mwanao.
Sitaki mahusiano na mwanangu. Mwambie mdogo wako.
Sasa ngoja kwanza. Sasa wewe mwanao kamfuata mdogo wangu mie au mdogo wangu mie kamfuata mtoto wako?
Joni ndo kamfuata mimi mwanangu. Mwanangu hawezi kumfuata Joni kule. Mtoto wa mjumbe anaenda kukaa kwenye takataka na mdogo wako wewe chizi.
Kwa hiyo hutaki uwe mkuu wetu?
Sikilize, nimekuja sitaki masiala na swala hili. Naomba umwambie mdogo wako aachane na mwanangu. Sawa? Narudia kusema tena, mwambie mdogo wako aachane na mwanangu.
Unanionya mimi unamwonya Joni? Joni mdogo wangu na akizulika shughuli unayo.
Mimi si mjumbe.
Umeolea wapi?
Mimi si mjumbe wa serikali za mtaa.
Sasa ujumbe wako unaniambia nini ujumbe wako?
Nasema mimi si mjumbe wa serikali za mtaa.
Unanipeleka wapi ujumbe wako?
Nitawaonyesha.
Wewe umeajiriwa wewe.
Nitawaonyesha.
Utajionyesha nakwambia.
Huwezi kunitisha. Mimi ni mjumbe.
Mimi nakwambia.
Huwezi kunitisha.
Mjumbe ndio nini? Nakwambia je, akizulika shughuli unayo.
Sasa mimi si ni mjumbe wa serikali za mtaa. Si najulikana?
Ndio.
Nitawaonyesha kwamba mimi nani.
Mimi nakujua vizuri.
Mtanijua mimi nani.
Akizulika mdogo wangu Joni.
Mimi nakwambia.
Shughuli unayo. Shughuli unayo.
Hauwezi kunifanya lolote mimi. Huwezi kunifanya lolote. Nakwambia.
Na nakuahidi. Yaani wewe Wewe shughuli unayo.
mimi nitawaonyesha mimi. Usipomwambia mdogo wako akachana na mwanangu, nitawaonyesha.
Ninavyokuambia mimi.
Kuondoka.
Kesho jiulize tena. Nakwambia akizulika shughuli unayo.
Malisha kiatu bwana, kuondoka bana.
Huyu anatuchafulia mji tu saizi bwana.
Sitakupa hela bana.
Basi nangalisha mzee wangu bwana. Kana kunichafulia, kana kunichafulia mji tu huyu. Baba, shikamoo bwana.
Marhaba bwana, habari bwana.
Habari ya uzima?
Salama tu.
Huko utokako vipi?
Huko kwema. Macho sielewi.
Hamna baba. Mambo ya kawaida tu.
Hali inaonyesha
Hamna baba, niko sawa.
Tabia ndugu yako ameanza hivyo hivyo, unamuona huyo?
Nani? John.
Naongea na ndugu yako yupi mwingine?
Sisi John.
Ndio wewe.
Ndio.
Hivyo hivyo nilikuwa namwambia na hivyo hivyo. So unaelewa ninachokwambia? Kumwangalia
Kabisa. John mimi namwangalia sana baba.
Tuachane na yote. Hakupenda.
Baba, hili swala kweli kwanza. Hebu tulisimamie kwanza. Mimi nampenda sana John.
Ndio matatizo ya kwetu haya.
John mdogo wangu mimi nampenda sana.
Umwangalie ndugu yako.
Nampenda sana John.
Basi Sio
Yaani John nampenda sana. Asubuhi nimetoka kumnunulia supu hapa kanywa. John.
Na sio kumwangalia kwa kula supu, kwa kumuona tu labda anakimbia kimbia kumkimbiza. Kinachotakiwa tumuangalie.
Ndio hapo
wapi kwa kuingilia, wapi kwa kutokea, yeye apone.
Sasa ndio hapo baba. Wewe najua mkongwe. Tutafute mbinu. Ndugu yangu mimi nataka apone leo kesho, apone. Mimi sifurahii kumuona John yuko hivi. John hali yake mbaya kabisa.
Na wewe sasa ndio jembe lilobakia. Sio kama umebakia peke yako, wote nawategemea. Kwa sasa hivi kupeana mawazo ni wewe.
Basi baba, ngoja kwa mihangaiko. Hapa na majukumu kidogo.
Kwanza kabla wote nimesikia nilipita pita hapo kwenye kao hapo. Nimepita hapo nimepata story kidogo. Nasikia ulikutana na mjumbe kwa na mzozo wa nini? Kulikuwa na barabara la nini tena?
Mjumbe baba nilikutana naye. Ni kweli nilikutana naye. Lakini sasa alikuja kuniambia mtoto wake anatembea na John. Sawa, anasema John yeye ndio kamfuata mwanae. Yeye kamfuata John, John kamfuata mwanae. Hasa mambo ya kitoto hayo. Baba, naomba hichi tutaongea baadaye.
Wewe niache ni mzee wenzangu.
Ngoja mimi niende kwanza. Niende kwanza kwenye mihangaiko yangu nimalizie hapa kazi. Alafu nakuja tutaongea.
Na mimi na kazi nayo.
Nakuja tutaongea.
Hili ndio jambo likimfuata mwanae pia sawa.
Hili jambo baba, mwene nimekasirika nalo.
Wewe usijali.
Haya baba.
Shida kweli kweli. Chupa yaona ya mtoto na mpilauni. Jembe langu. Shika ikuchezee nakuja sasa hivi. Wewe usile. Subiri nakuletea ugali. Na mamako na kazi imeanza. Tulia basi jembe langu tulia. Mamako sasa si huko.
Huruma, huruma, kunipenda mimi kipenzi, ni huruma tu, huruma zako kipenzi, ni huruma. Ni huruma zako kunipenda mimi kipenzi
Si chizi.
Cha kumwagia maji ya vyombo, maji machafu. Shida ni sasa chizi kama yule utampeleka wapi ndugu yangu? Hapo kwenye nimekuta anakula kula mavitati. Sasa mtu kama yule kazi gani?
Hata kama chizi. Hata kama chizi maisha yaendi hivyo. Maisha yaendi hivyo. Unataka kumwagia maji machafu tena maji yanaosha vyombo.
Sawa, naweza kupoa chizi kama yule?
Wako. Ndio, nakuuliza umeulizia na huyo chizi wako.
Nimelizia kwa moyo mmoja.
Sasa huyo chizi atakupa nini? Atakusaidia nini? Mimi ndo najua nini ananipa.
Kwa hiyo wewe umeona kazi haina maana, huyo chizi wako ndo ana maana, si ndo maana yake? Huyo Chizi ndo ana maana. Sasa kisa cha kumpenda huyu chizi, mwangalie juu mpaka chini, atakusaidia nini?
Ndo nakuonya taarifa mbaya uache.
Shoga yangu umevurugwa, umevurugwa, ndo nakwambia umevurugwa.
Umevurugwa nini? Una roho mbaya wewe.
Sasa utaolewa na huyu chizi? Eh? Atakusaidia nini huyu chizi wewe? Achana naye bwana, yule chizi, labda tafuta mwanaume mwingine shoga yangu.
Yaani unanichanganya.
Achana na yule chizi. Wakati gani yule chizi?
Naona unanichanganya, unanikoroga, unanichanganya.
Wakati gani yule?
Tena unisikilize kwa makini. Sawa? Kuanzia haijalishi ni chizi ni nani, nimempenda mimi kama mimi.
Ehe, wa kwanza na mwisho. Ehe. Kwa hiyo umelizika au si?
Si umenielewa? Sijui umenielewa?
Umelizika na huyo chizi?
Tena ikukae akilini. Upo. Toka wewe, hebu toka. Toka, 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 toka. Toka.
Mzee, nilikuwa nakutafuta sana mzee mwenzangu.
Na mimi nilikuwa nakutamani wewe.
Sababu naona mwanao anataka sasa kufanya mambo ambayo sio sahihi kwenye familia yangu.
Ndio leo naharibia mtoto wangu.
Yule mwanao chizi anakutembea na mwanangu mimi.
Yule sio chizi.
Yule ni chizi.
Sio chizi. Wewe unanitusi. Wewe umemwona chizi yule? Nisibishie chizi wake.
Chizi ndio. Si nimemkuta juzi jalalani na mwanangu tena mwanangu mimi anampeleka jalalani mwanao wewe. Wewe mwana I say. Kwako nataka nini?
Na wasiwasi na wewe.
Mimi na wewe tumezaa. Wewe umezaa na mimi nimezaa.
Shida.
Mzazi mwenzangu wewe.
Tumefunjiana heshima.
Nini?
Mimi mzazi mwenzako ulinioa. Mzazi mwenzako leo muoa mkazaa mtoto. Mimi mzazi mwenzangu mamake yule.
Nazungumzia wewe umemzaa mtoto wa kiume, mimi nimemzaa mtoto wa kike.
Tena mimi nilikuwa nakutamani.
Haya, okay. Narudia tena, mwanao chizi yule. Maana wewe ni
Sasa hapo. Hapo. Hapo sasa ndio mimi.
Fanye hivyo.
Wewe si wewe unajifanya unayaweza?
Hiyo silaha tu hiyo.
Lile jembe langu nalita chizi.
Weka hivi basi hiyo silaha blaza.
Eh?
Siwezi.
Eh?
Wala weka pembeni kidogo basi.
Niweke pembeni vipi?
Hebu silaha yule mzima, yani mimi na wewe kwanza hatujui kuvunjiana heshima hata hapa kwenye kitanda ndugu yangu.
Ndio nilipata baiko maana nilikutamani kwa mchana kwa usiku. Nilikuwa natembea sawa, hapa tukubaliane.
Ehe.
Nani masharti?
Masharti ndio.
Masharti ukikiuka. Hii ya mchana bado ya usiku.
Sawa. Na mimi nimeiona, weka basi kwa hivi kidogo angalau. Hiyo bunduki hiyo.
Masharti sasa tukubaliane.
Ipi tena kaka?
Usiku watu wanakujaje? Angalia juu kuna hii kofia ina maana gani?
Nimeiona ina maana.
Ina maana eh?
Ina manyoya manyoya.
Sasa Ole wako, sio manyoya manyoya tu.
Manini?
Ya kusafiria hii. Sasa tukubaliane.
Sawa. Ndio. Weka
Mwanao na mwanangu watakaa pamoja wataishi.
Mimi nakubali, yani basi elekezea hivi kidogo. Mimi nakubali
Nikieleze unataka uniwahi nielekezee pembeni?
Weka hivi. Hivi niongee.
We subutu.
Eh?
Mwe inaua eh?
Inaumiza hiyo, inaua. Mimi nimekubali.
Unaijua hii?
Afu majirani ndio wanatuletea fitina, mimi na wewe hata hakuna shida kabisa. Tushe kugombana mimi na wewe.
Bila hii huwezi kuongea vizuri, ongea.
Sawa, watakaa pamoja, wataoana. Wataoana.
Wewe afu ugeuke.
Na nani? Sawa.
Ugeuke.
Sawa basi. Sigeuki.
Mchezo kumtishia tishia mwanangu kukutana naye. Mimi nimezaa majembe.
Ni kweli.
Mchana ule wako uje na usiku.
Tushagombana.
Mwa usikii.
Sawa.
Alafu wewe
Mimi sawa.
kimbia. Ala.
Mimi siogopi mikwala yako wewe. Naweza nikufanya chochote vile vile.
Unasemaje? Unasemaje?
Vyovyote vile unavyotaka poa tu.
Nije tena.
Uje ufanya nini?
Unasemaje?
Kusemaje vipi?
Ya usiku umeyasahau.
Kufanyaje?
Tumekubaliana vipi?
Kufanyaje? Mimi nimekubali kwa sababu umenishikia silaha. Na nakwenda kwa mwenyekiti wa serikali wa mtaa, naenda namwambia.
Simuogopi.
Umenitishia silaha.
Wewe.
Wapi?
Kimbia. Na ole wako. Hilo nimeliweza kumbe lioga. Mimi ndio bouncer mtaa huu. Usiku niwezi mchana pumbavu zako. Mwanaharamu. Mama Joni. Mama Joni. Unisikia au?
Abe.
Njoo.
Nakuja.
Fanya haraka. Kaa. Leo sio cha kukwambia, leo cha kukueleza.
Sasa hivi napata sintofahamu. Ndio maana yake nitakopita nanyoshewa kidole, nitakopita natukanwa. Sina sehemu nitakopita mimi pazuri. Kila nikitafakari na ulakini na wewe.
Hayo wewe. Una uhakika? Wewe na wenda wazimu wako huko? Sina mtoto mimi.
Yule sio mwenda wazimu, ule ni matatizo, ni ugonjwa ule. Mtoto yule. Sema chochote nikufanyie, chochote kile.
Mimi toto lako linanihusu.
Chochote, mtoto alikuwa ni mzima. Nimekuchukua nilelee watoto. Sasa mtoto kabadilika, ni tayari mtu mkubwa wa kumtegemea.
Mimi nilea watoto na lea watoto wadogo.
Sawa, ndio ulimlea mdogo.
Silei mtoto vichaa mimi.
Sasa kukicha ule
Mtoto wako nenda naye huko.
mimi na wasiwasi, kuna nini hapa kati yake?
Kwa hiyo ndio nifahamu mwanao kichaa eh.
Mimi nimekuuliza kuna nini kati yake?
Kuna nini unaniuliza mimi kwa uliza toto lako mwenda wazimu?
Kwa sio mwenda ule ugonjwa kaupata, ule sio ndazimu, ule ni ugonjwa. Kapata ugonjwa na mimi na wewe kitu kimoja. Wewe umpendi. Wewe kila saa ukimwona mara umwagie maji, mara umfukuze. Yuko njiani matusi.
Mimi toto langu lile. Sina toto mwenda wazimu.
Ah, kwa akishikwa na ugonjwa sio kwako.
Sio kwangu.
Akiwa mzima ndio kwako.
Sio kwako wewe.
Na wewe?
Aka.
Wakati uko mzima?
Sijazaa mimi. Sina chochote.
Hapa kuna mkono wa mtu. Na wewe pia unahusika.
Ah?
Eh.
Yamekuwa hayo eh.
Wewe mimi naona na wewe pia unahusika. Maana sikuelewi hata kidogo sasa. Na uchungu mimi na mwanangu natoka kani kila unakopita ni ngumi. Naona nimekuja hapa niko hoi namna hii. Koti alikai kwenye mwili. Nimechoka.
Sasa uchoke wewe, uchoke na mtoto wako.
Wewe chanzo ni wewe. Mimi na wasiwasi na wewe.
Unajua unaongea maneno mengi ambayo haina kichwa wala miguu. Lakini nataka nikwambie kitu hiki. Hiki siongezi. Huwezi kuisukuma gari bovu ukiwa ndani yake. Lazima ushuke chini uwe nje ya gari ndio usukume. Hapo
Una maana gani?
Endelea kubaki na
Una maana gani? Ngoja.
Niache, niache.
Ngoja. Tafadhali.
Yaani kuanzia leo mwisho.
Ngoja Mama, ngoja, ngoja.
Habari za kushikana shikana vipi wewe?
Mama, mama wewe. Samahani kidogo. Njoo tunaongea.
Sasa tunataka watoto 2000, watoto 2000 tunataka hela. Hatutaki maneno ya kugombezana gombezana wewe.
Mali zote nitakupa. Unachanganya. Sasa nchi ya matatizo, ndani shida. Sasa mimi nitakuwa mtu wa nani? Hivi ni wapi najikwaa, ni wapi naangukia? Ngoja. Mwanzaje vile? Sema sawa. Mimi namjua mke wangu. Nikiwa na mwenyewe tu tunaelewana. Na mimi
Huruma, huruma, kunipenda mimi kipenzi, huruma, ni huruma tu, huruma zako kipenzi, say ni huruma. Ni huruma zako kunipenda mimi kipenzi we, ni huruma. Huruma, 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 kunipenda mimi kipenzi, ni huruma tu, huruma zako
Yule mdogo wako Mariam kaenda na yule John Chizi wameenda gesi.
Wameenda
Kaenda gesi, mdogo wako nimemwona kaingia gesi.
Ameenda gesi.
Na yule John Chizi.
Ngoja ngoja. Gesi ameenda kusali au ameenda gesi?
Wewe unajua unavyojuaga mtu akienda gesi anaenda kufanyeje?
Kwenye mahubiri.
Mahubiri?
Eh.
Kama mahubiri au maombi ndio utajua. Haya twende.
Ngoja kwanza nivae kiatu changu. Wewe unasema. Ameenda
Mdogo wako Mariam Na John Chizi unayemjua wewe ndo kaenda naye gesti, mdogo wako huyu huyu unayemjua mali yangu.
Ngoja kwanza. Ina maana mdogo wangu mimi atoke na chizi.
Mdogo wako wewe kaenda na chizi, kwa macho yangu nimemwona kaingia gesti.
Au wewe umeona vibaya ameingia kanisani?
Yeye mwenyewe.
Au mdogo wangu akaenda gesi.
Twende, twende, mimi nimemwona kwa macho yangu ameingia gesti.
Wewe au wewe ndo unataka?
Huamini?
Au wewe unataka?
Nikutakia cha pombe nikupelekea wapi?
Unataka ukanipe utamu.
Mimi nimekufikishia ujumbe.
Twende. Kwanza basi shika na pombe yangu usi.
Twende gesti kule wameenda gesti.
Hayo mimi yangu Mariamu akaenda gesi na chizi. Huyu chizi anaweza akawa halali ya mimi. Kama amelala Mariamu nitalala naye na mimi leo. Kwanza niko hapa kwa dada.
Hawapo.
Unalala we
Washaondoka. Washaondoka, sisi tumechelewa. Washaondoka.
wewe utakuwa unataka, wewe utakuwa unataka.
Mhudumu wa gesti kaniambia washaondoka. Kweli mimi ndo nakwambia, sikudanganyi kweli, waliingia humo ndani.
Uwezekani ukalambia
Waliingia humo ndani. Sasa sisi tumechelewa, washaondoka.
wewe unataka.
Hebu tuweze.
Ngoja kwanza, kama unataka twende mimi nikalipe.
Mimi nikutake wewe mvuta bangi nikupeleke wapi?
Mimi unione kama mimi
Inahusu. Nikutake wewe. Una pesa gani ya kulipa? Nikutake wewe handsome boy kitu gani? Zetu bwana.
twende ukanipe utamu.
Twende nikupe utamu gani? Hebu twende huko, twende nyumbani wewe.
Sasa mbona mbabe bwana, kama
Utamu gani? Hebu twende, hata pombe zako wewe. Wewe vipi?
unataka kwanza
Nikutake nikupeleke wapi? Hebu twende. Amka twende nyumbani.
bwana, mlevi na pombe yake mwagika. We
Naomba tuondoke.
Mungu ana jambo dogo bwana. Eti na mimi natumia sumati. Haya mambo ingekuwa watu wa kijijini saizi hawana haya. Mambo haya. Wazungu bwana. Masuala. Haya sawa. Haya. Niko hapa. Niko hapa kusubiri wewe tu, vipi lakini?
Oh, ngoja basi.
Habari nzuri. Hem, pita huko kwanza tuongee vizuri. Haya. Kama kawaida yako. Sio mchezo. Vipi lakini mtoto wako? Sasa sikuangushi ninavyokuambia. Ila vipi lakini huko?
Ah, safi.
Sasa mtokea wapi kwanza?
Natokea kwenye safari zangu huko.
Kwa safari zako? Bwana we, juzi bado kidogo ulete balaa. Na nimesikitika kweli. Bako sikaja bwana. Babako kaja kaniwakia full kikili kikili, yo Joni, ni familia machizi. Nimechanganyikiwa ninavyokuambia. Nikasema tena bora nimekuona leo. Mambo yangu yote nimalize wewe.
Baba.
Joni nimemuona lakini?
Ah, we. Shamuona nataje kuona naye kwanza.
Hapo sasa.
Ukikucha tu asubuhi mpaka nimtafute kwanza.
Wewe tena. Wewe tena.
Mimi.
Wacha wewe tena kama kawaida yako mzee kujipimpu.
Uwe.
Mzee kuramba.
Uniambie kitu.
Mimi nilijua wewe bila kumuona Joni wewe sio kitu rahisi.
Uwe.
Vipi lakini?
Nimekufa mpaka nimeoza.
Wacha wewe.
Na kuweza tena yani.
Wewe kama kawaida yako fulu kuchanganya mambo.
Uwe.
Unampa nini? Mbona kadata sana naye Joni?
Cha tu asubuhi mpaka nimtafute kwanza.
Wewe tena. Wewe tena.
Mimi.
Huna jambo dogo, mimi nakuamini. Lakini kwenye kikoba huna taki zawadi humo?
Ah, hamna hata kitu, kuna vitu vyangu.
Pochi lote likosa kosa mambo hivi.
Ah, hamna kitu chochote. Hamna kitu chochote.
Usiniangushe.
Au jioni tutaleta ile juisi yangu nyumbani ile ya mzee mjumbe ili mradi ninywe vizuri. Nidai kabisa. Basi shemeji yangu bwana utatupa wapi sasa? Eh?
Hamna shida.
Kipaseli huko.
Nakubebea wewe tena.
Najua tena mtoto laini wewe.
Haya poa.
Uliangushi.
Haya.
Una baya shemeji.
Sawa bana.
Kukosa akili tu mdogo wangu anafaidi kweli yani. Mambo kama haya. Haya bwana.
Kuna nyumba kubwa halafu mlisi mwenyewe ndo mwewe. Sasa naishi na yule Mariamu mtoto wa kike ataolewa ataondoka. Yaani, faza kumbe huko nilikuwa naongea kidogo. Faza mzee kwa shikamo faza.
Wewe.
Unanikata kwanza. Unapiga kwanza nini? Wala au unapiga.
Hebu sogea bwana huko. Hivi umelewa sitaki uje hapa.
Sasa niende kwa nani? Unataka mimi niende kwa nani? Kwanza hujasoma sema.
Nitakupiga unajua leo. Mimi sitaki. Nilishakwambia unapokuja ukija hapa sitaki uwe umelewa. Cha kwanza.
Sasa kwanza hii nyumba unachelewa kufariki. Mimi nilishi mjengo niuze nikale bata. Alafu Israeli mwenyewe hayuko mbali na wewe.
Yaani mimi sura yangu ya kufariki fariki.
Na umuona Israeli.
Yaani nikwambie kitu.
Huyu hapa anataka akuchukue kabisa Israeli. Israeli namuona. Ngoja kwanza. Israeli nimemuona kabisa. Anakuja kama sio leo basi kesho. Hii nichonge tu jeneza mapema kabisa nisipate hasara.
Yaani wewe leo umeamua kuja kunitukana mimi.
Siku
Si tunaelewana? Na ondoka hapa.
si naondoka.
Ondoka.
Yaani nyumba kwangu we marehemu wa kesho mimi niondoke.
Ondoka. Nani marehemu wa kesho? Yaani katika siku ambayo umenivunjisha. Nani marehemu wa kesho?
Ngoja kwanza.
Nani marehemu wa kesho?
Wewe ni babangu.
Nani marehemu wa kesho? Nani marehemu wa kesho? Nani marehemu wa kesho? Yaani katika siku ambayo shenzi wewe.
Itakuwa matikini.
Kila siku mimi nakwambiaga mimi sitaki mambo ya kipuzi puzi, unakuja hapo na sawa.
Mzee mjumbe, mzee mjumbe.
Mwanajeshi. Oya.
Achana na mambo bwana.
Sitaki. Huyu mtoto hana adabu huyu.
Mzee mjumbe.
Sitaki anakuja hapa na amelewa. Huyu kila siku akija hapa yeye matusi tu hapa.
Oya, mimi
Hana heshima juu baba yako.
Achana na mambo.
Ondoka. Toka.
Achana na mambo.
Toka nitakupiga sasa hivi. Toka.
Mjumbe.
Ondoka bwana. Sogea na bwana. Wewe umefuata nini hapa?
Mimi tena. Yaani nakwambia ugomvi unafuata mimi tena.
Umefuata nini? Wewe si nikwambia kwenye nyumba hii sitaki uingilie kwenye mambo yangu.
Mimi tena.
Eh. Sio tena, wewe si nimekwambia usije hapa.
Kwa sababu familia yako na kwangu imekosana, si ndio hivyo?
Haihusiani, nimesema sitaki.
Sasa maneno gani hayo? Unazungumza wewe?
Ondoka, ondoka.
Mimi naondoka, utakumbuka.
Toka, nimekwambia ondoka. Ondoka.
Utakumbuka ndugu yangu.
Siwezi kukumbuka wewe.
Utakumbuka.
Nimekwambia familia yako na familia yangu sitaki.
Nakwambiaje utakumbuka? Mimi nakwambia.
Siwezi kukumbuka. Ondoka zako bwana.
Na nakwambia, yaani kwenye nyumba yako kwa nyumba yako imekuwa bahari, tusitembee, tusije.
Familia yako sitaki. Toka bwana. Na usije ukakanyaga kwenye nyumba.
Nakwambiaje? Utakumbuka.
Ondoka.
Watu wale. Utakumbuka baba.
Usije nyumbani kwangu ona.
Nakwambia.
Alafu wewe ngoja sasa nikuonyeshe. Mimi leo mimi nitapata kesi. Yaani wewe. Vipi wewe? Mbona unatapika? Wewe Mariam, unaumwa? Wewe una mimba. Mariam, wewe una mimba.
Hapana.
Haya, sawa. Usinikwambia sitaki mahusiano na mwanangu. Yaani umempa mimba mwanangu wewe? Wewe hapo. Unampa mimba mwanangu wewe? Eh? Etu.
Wewe subiri sana. Shida ni wewe nilikuwa wewe nini?
Chini chini.
Wewe unitambui?
Ushakupiga kama kwenye TV. Ushakupiga kama kwa video.
Unijui?
Ushakupiga kwa
Unijui? Ngoja. Ngoja.
Poa.
Ngoja. Wewe kila siku tena subiri. Toka.
Kwambiaje? Alafu nilikuwa wewe umesahau nakuja umesahau. Umekwenda. Kamtia mimba, nilikwambia kwamba yule ndio kidume. Bigiji wewe. Nini?
Nani yangu?
Wewe kila siku.
Basi.
Nilikwambia. Unakuja kunimwagia laana nyumbani kwangu.
Ah.
Eh?
Basi.
Wewe.
Ah.
Wewe.
Kofi yangu.
Nini?
Kofi yangu.
Hakuna.
Kofi yangu.
Kilichokuwa kwangu mali yangu. Yote mali yangu.
Basi.
Nini? Wewe na usirudi tena. Yeye wa kwanza. Wewe mama. Wewe na yule mjumbe mkoje?
Wewe hiyo vipi?
Wewe vipi mtoto anakuja anapigwa maana unashindwa kumsaidia?
Wewe mimi wakuhangaika na vicha wako bwana.
Mtoto huyo.
Mtoto wa nani?
Mtoto wako huyo.
Aka mimi sio mna mtoto. Nyagija anahangaika na matairi yako, nimekosa kazi ya kufanya mimi. Eh?
Nini?
Wewe mimi wa kuhangaika na matairi yako haya?
Eh, ndio.
Kuhangaika na vicha wako.
Mwanangu mimi mwana wewe.
Aka?
Na mwana wewe mwanangu mimi.
Mimi sina mtoto mie, sina muda wa kuhangaika na vichaa mie.
Nifyatulie basi.
Sina muda wa kuhangaika na vichaa. Kama unataka kubaki na vichaa wako baki nao, mimi naondoka.
Basi sasa mke wangu
Naondoka, ubaki na vichaa wako, unakuja kunipigia kelele mimi kisa vichaa.
Ah, sasa leo.
Vichaa huyu kichaa si na chochote. Ajitambue ajue atakuwa.
Tatizo sio huyu mke wangu.
Mimi kama
Yule aliyokuja yule.
Chagua moja. Ubaki na vichaa wako au ubaki na mie. Au mie niondoke.
Ah, nabaki na wewe.
Sina muda wa kupoteza muda.
Subutu, siti ya mbele utapata hapo kwenye basi zaidi ya wewe. Basi vyote fya.
Jinga ni.
Sawa. Mimi na wewe tena. Watoto mtanitoa kimeni. Mama yenu angekuwepo ilikuwaje?
Yaani unakuta watu wanakuita kwenye kikao wamenuna. Unaweza ukasema ni mtu na mke mwenzake. We umenitia nini?
Wewe.
Eh.
Wewe.
Eh. Umenitia nini? Nataka kujua. Umenitia nini?
Unizalilisha mimi wewe. Mimi nawe tulishakaa tumeongea. Jua kubeba mimba ya yule chizi yule.
Eh, ngoja. Mzee hapo sijasikia vizuri. Ni hebu rudia rudia hapo nikuelewe. Nirudie kidogo. Umesema?
Tumeongea. Mimi nilikutegemea wewe ndio utakuwa uko sawa sawa, yule mwenzako anakunywa. Yaani wewe ndio umekuwa ovyo kuliko hata huyo kaka yako. Sura yangu mimi naiweka wapi?
Sasa mimi nataka niulize swali. Mimba kabeba Mariamu au umebeba wewe? Oya oya.
Wewe. Wewe. Wewe.
Unaikata si ndo baraka.
Sikiliza.
Eh.
Niache haya maongezi, niachie mimi na mali yako.
Aya.
Sitaki nikusikie unaongea chochote.
Sasa nimekusikiliza. Nimekusikiliza.
Eh.
Hii mimba
ndio wako kweli wa kwenda kubeba mimba na yule chizi. Kweli? Eh? Hivi kweli umeamua kunizalilisha kweli? Kabisa. Mimi sura yangu mjumbe naiweka wapi hapa mtaani mimi?
Ngoja kwanza.
Eh?
Ngoja. Mariamu umebeba mimba ya chizi au kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Una mimba hapa ya chizi. Na wala ukoo mzima utakuwa machizi mpaka babako.
Wewe. Naomba uondoke. Naomba uondoke, fanya haraka.
Ngoja naondoka.
Toka, toka. Ondoka. Ondoka.
Maalum.
Toka kwanza. Ondoka. Mimi sura yangu naiweka wapi? Sura yangu mimi naiweka wapi hapa mtaani? Kwa nini unanidhalilisha? Mimi mjumbe naiweka wapi sura yangu? Mimi nilijua labda wewe ndio una akili na nilishaongea na wewe kuhusu maisha. Lakini wewe ndio umenifanyia hovyo kuliko hata huyo kaka yako. Toka, ondoka ndani. Ondoka, nenda ndani. Ya watoto na matatizo gani hao? Wa yule chizi. Chizi. Ngoja. Nenda.
Wewe Mariamu wewe. Wewe. Unafanya nini hapa? Eh? Wewe nilikwambiaje kuja hapa? Ujionee huruma na hali yako wewe, unakuja huku kwenye majalala unafanya nini huku? Hivi kwa nini unataka unisikie wewe mtoto? Una shida gani wewe? Yaani huyu mjinga huyu ndio anakufanya mambo unafanya mpaka unakuja huku kwenye nani? Unataka nifanye nini ili unielewe? Huku unafanya nini? Au unataka niseme kitu gani ili unielewe? Yaani ujionee huruma na hali yako unakaa huku kwenye majalala. Kwa sababu wewe mjinga huyu. Aondoka, tangulia nyumbani sasa hivi. Fanya haraka. Toka bwana, nitakupiga unajua. Wewe. Wewe. Yaani kitendo unachokifanya kwa mwanangu unajua nitakuja nikupige. Nishakwambia na mwanangu sitaki. Ulichokifanya inatosha. Si unanielewa? Mariam mwanangu. Nimekuita hapa, maana tumeshindwa kukaa huko. Umeona bwana nikuite huku tuongee. Sawa. Uniambie hii mimba ya nani?
Ndio baba, ujauzito ni wa John, lakini naomba unisamehe. Najua nimekosea, naomba unisamehe baba.
Lakini mwanangu, si nilishakwambia mimi kuhusu masuala ya John. Sasa wewe unaonaje mimi ninavyo? Mimi sura yangu naiweka wapi hapa? Kila ninakopita wananizungumzia mimi. Lakini Mariam, mimi niliongea na wewe. Ina maana yale yote niliyokuwa nimeongea ni bure. Ndio maana yake. Yaani nimeongea na wewe kuhusu masuala ya John, nimeongea na wewe kuhusu maisha, nimeongea na wewe kila kitu. Ina maana yale yote niliyokuwa nazungumza ni bure. Kweli unaamua kunidhalilisha mimi? Mimi sura yangu niambie sasa hapa naiweka wapi? Hapa kote mimi mtaani kunaiweka wapi sura yangu?
Baba, naomba unisamehe. Nakuomba babangu, naomba unisamehe.
Kwa hiyo ya John. Sasa nisikilize. Nataka haya mambo tuyajue mimi na wewe tu. Yaani yule kaka yako yule Bobu cha pombe sitaki ajue hii. Kwa sababu yule kwanza akijua na yeye ndo atakuwa anaongea mtaa mzima. Unamjua? Yaani tubaki sisi wawili tu. Si unanielewa? Unanielewa Kiswahili? Unaitikiaga hivyo hivyo, umenielewa? Afu mambo tena unayofanya yanakuwa tofauti na mimi ninavyokuelekeza. Ah, nenda kapika sasa hivi. Sisi mna shida gani nyinyi?
Sijategemea kwanza kama leo nimekukuta hapa, ama kweli Mungu akaumba. Wewe mtoto mzee mjumbe. Ah. Yaani mwaka huu ninavyokwambia, usipotolea zungu hata chotara kidogo itakuwa iko vizuri. Yaani chotara tulikosi humo.
Wewe
Wewe. Na mambo mashallah, sio mchezo. Ninavyokwambia. Yaani mimi ndo nakwambia, yaani hapa jioni kama kupata utapata. Kama kuna shida njoo hapa. Kama kuna shida njoo hapa. Ukimkosa jioni nipo kakake. Kuna mambo gani tena mengine? Hebu niambie kwanza shemeji.
Hakuna kinachoshindikana.
Eh? Hakuna lolote linaloshindikana. Ah, tuko vizuri. Hakuna jambo lolote la kukosea Joni.
Amna.
Eh? Eh?
Hajanikosea chochote, mwenyewe tumeona hapa kuja.
Wewe Mariam, hapo unafanya nini?
Yaani ukisikia dunia dua ndio inapoanzia hapa. Sasa mzee unafukuza kwa ajili gani?
Yaani mimi nimekaa nilijua kule wewe ushapika. Mimi nimerudi saizi njaa inaniuma. Yaani ndio kwanza upo huku si unafanya nini? Na nishakwambia ni marufuku kuja huku.
Sawa mwanao, kwa ajili gani unafukuza?
Nyinyi mimi niliwaambiaje?
Eh?
Niliwaambiaje na baba?
Vile vile. Vile vile mzee.
Kwa umeamua kunifanyia mambo ya ajabu kwa mwanangu na sasa hivi mnamleta hapa nyumbani kwenu.
Sio ya ajabu.
Wewe Mariam.
Miujiza inaelekea.
Wewe Mariam. Unafanya nini sasa? Aya, ondoka. Nenda kapike sasa hivi. Toka, fanya haraka.
Babu.
Wewe.
Mzee.
Hivi mna shida gani? Wewe.
Hadi na wewe.
Na chizi wako.
Ashaondoka.
Sitaki kusikia maneno yako kipuzi puzi. Mimi ni sawa na baba yako najua. Sitaki kuniambia mambo yako ya kijinga kijinga.
Unajua.
Alafu nisikilize sasa. Wewe na baba yako. Tutawaonyesha.
Mwanangu leo wewe.
Tutawaonyesha kazi na wao.
Ndio mwanangu leo wewe. Nenda hilo.
Limekosa uganga sasa limekuwa chawi.
Sawa.
Acha mambo yako bwana wewe. Usitishe bwana. Haya mambo yako sana tu. Ah, wewe ungetokea wapi wewe? Watu kama kuleta nuksi wase kama yaani mtaula kwa wachawi wachawi.
Shukuru kwa kupata mjukuu. Hapa sasa tumekuja tu kumchukua mtoto.
Mjukuu?
Eh.
Yaani mjukuu gani unamchukua wewe?
Si mjukuu wangu.
Mjukuu wako mjukuu wangu mimi.
Ni mjukuu wetu sawa.
Ni mjukuu wangu mimi, sio mjukuu wako wewe. Unamchukua unampeleka?
Tuongee kwa amani. Tumekuja. Nadhani mwenyewe ulikuwa unafahamu na unajua tumeshagombana sana. Unajua mwanao kapewa mimba na mwanangu. Hilo linafahamika na tumeshagombana. Sasa na mimi ni mjukuu wangu.
Na yani mimi na wewe tutagombana sana na tutaacha kugombana. Lakini hapo uondoke na mjukuu wako. Huyu ni mjukuu wangu mimi, sio kwako wewe.
Wa kwetu wote.
Huyu ni wa kwangu mimi.
Haya, mimi hapo nimelizia. Aseme yeye sasa anatakaje?
Sio atakaje. Huyu mjukuu ni wa kwangu na jina nitampa mimi. Huyu mjukuu ataitwa Amina.
Huyu ni mjukuu wa mtoto wangu mimi wa kiume. Na jina ataitwa Asha.
Mjukuu wangu hawezi kuitwa Asha. Sawa, afu mzee, nishakwambia kuhusu masuala ya mwanangu na mjukuu wangu. Sitaki uniingilie. Mwanangu hawezi kuitwa Asha. Mwanangu mimi ni ataitwa Amina. Nishasema hivyo mimi.
Msizozane. Hayo masuala madogo. Babake si yupo? Baba yake yupo. Akabidhiwe mtoto atoe jina. Baba tumwache. Hiyo ni si yupo. Ngoja akabidhiwe mtoto, yeye ndo atoe jina.
Yaani ndo na matatizo kweli. Yaani akabidhiwe mtoto huyu chizi. Akimdondosha mjukuu wangu. Tumia akili. Likitokea lolote mtoto mkimkabidhi mimi msinihusishe. Na wala siwezi kuwaelewa nyinyi.
Mzee mjumbe, liwalo na liwe. Kama tumekuja kusuluhisha, liwalo na liwe. Akabidhiwe mtoto. Likitokea lolote sisi tulibeba. Tumekubali. Akabidhiwe muhusika. Huyu hapo yupo.
Kia kwa mtoto, kwa mjukuu wangu. Yaani siwezi kuwaelewa.
Sawa.
Tunaelewana? Shauri yenu, mimi simu.
John. Mwanangu.
Nimekutana nini mpaka nimefika hii hali baba? Ona baba, mimi kufika hali kweli mimi kwa maisha kwani kimenitokea nini baba?
Umeona? Umeona eh? Ulisema na mloga mwanao. Umeona mwanao huyo karudi.
Baba ona. Nimekujaje huko mimi baba, nimefikaje hivi hali?
Habari yako mwanangu?
Salama, shikamoo.
Baba kwema?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu.
Yani nilikuwa nakusubiri sana hapa mzee wangu, yani nilikuwa nafikiria unakuja muda gani.
Hiyo haina shida.
Ndio.
Nashukuru.
Haya. Karibu.
Wewe unaanza utani. Utanipaje mimi kiti cha Simba wakati mimi ni mshabiki wa toka kule mimi
Mzee, muda wote unafikiria mambo ya mpira tu.
Wewe huwezi kunipa kiti chekundu wewe hata siku moja. Hebu kaa.
Sawa, kaa kiti chako. Umefurahi mzee wangu?
Mimi sijafurahi kwa sababu
Nakwambia umri ushakutupa mkono hapo.
Mimi sijafurahi kwa sababu nanipa matatizo, nihangaikie mifugo, nihangaikie maji, yani nimekaa.
Uko kwenye maji?
Kwa ajili ya mifugo kule nini? Sema una shida gani?
Mzee wangu wewe. Mzee wangu yani bora hata umefika bwana. Maana nimekusubiria sana hapa. Unajua? Kuna jambo nataka tuzungumze bwana.
Jambo gani hilo?
Jambo lenyewe bwana, si unajua umri huu mzee wangu umetupa mkono huu.
Sawa.
Miaka 20 na ngapi? 29 sasa hivi yani naenda. Mzee wangu wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo mshauri wangu, wewe ndo yani wewe ndo mwanzo mwisho kwangu yani. Mimi bwana kuna jambo umri kwanza ushanisogea, ushaenda.
Sio dakta. Hilo ndio nilikuwa nalisubiri. Hebu kaza sauti kidogo, toa sauti nikusikie.
Kama tu nikueleze ukweli mzee wangu. Mimi bwana kuna binti. Ukweli yule binti mimi yani Ndio maana nimeleta hili jambo kwako. Mimi nataka nimuoe yule binti. Mtoto wa mjumbe pale. Mimi yule binti lazima nimuoe mzee wangu.
Ah, yule Sawa sawa, yule mimi nimemkubali.
Namhitaji sana.
Hata mimi nikimuona yule anakufaa naye ndio jembe lako. Lakini ila mwanangu, pambana na kazi. Unaona mtoto wa watu?
Ndio.
Mtoto kaiva, mtoto papai. Upambane na kazi umtunze, sio leo unamweka ndani kesho zako anakuchukulia.
Namuona.
Mtoto mzuri. Sio unamuona, wewe unatamani.
Mzee wangu bwana.
Wewe unaona mimi ninavyoishi na mamako hapa.
Naona.
Kutokana na umri wangu kuna anavyovipata ndio maana mamako katulia. Sasa nao ujitahidi. Sio tu na mradi umemuona tu kapita ndio basi tu unamtamani siku mbili tatu unanitia aibu, wenzako anachukua unapata wajukuu tofauti hapa.
Hapana, kuhusu hilo swala babangu.
Kichwa mchina, miguu Mwarabu.
Wewe mzee ondoa shaka. Yaani yule mtoto, yule binti. Ndio maana nimeleta kwako yani ujue tayari shaka. Sawa.
Mimi ndo nakutegemea. Nitakusaidia kila kitu mwanangu.
Nakwambia toka, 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 toka. Toka nenda zako, toka.
Ah mama.
Toka, unashindwa kukaa hata na mke wako ukaongea naye, unahangaika na watoto wakubwa.
Mwanangu.
Mwache aende zake akatafute maisha yake huko.
Unajua mama, ndio wewe ndio kila kitu mke wangu.
Mimi ndio kila kitu.
Mimi nakusikiliza.
Sio unaongea na watoto muda wote, watoto Joni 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 amekuwa Joni hapa sasa hivi. Mpaka nashindwa kukaa tuseme tunapika nini leo, tunakula nini?
Utaniwa mke wangu, punguza ukali.
Atoke bwana, watoto waende wakatafute maisha huko.
Ah basi basi Haya maisha.
hapa ni mtu na mke wake. Mambo ya watoto sitaki. Tunakosa hata muda wa kukaa tuongee. Mtoto kwani anaweza kujihudumia lenyewe?
Ah. Samahani mke wangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Nini tena shida?
Kila kitu sio watoto.
Mama watoto kanipikie sasa hapa nipate kula, manake tena kama ungejua nina njaa. Unapika?
Nataka nikapike chips kidogo na samaki na ubwabwa.
Na ubwabwa. Haya ndio maneno. Ndio maana leo naambiwa usikosee kuoa, kosea kujenga nyumba. Leo ndio wa kwangu.
Kabisa yani. Haya ndio mambo.
Marhaba. Leo hapo unanikuna kila mahali swadakta. Leo nitakuongeza matumizi. Yaani nenda pale ndani wewe chukua hiyo kuwepo pale wewe tumia tu, haina shida.
Haina shida.
Kanipikie chakula safi.
Sawa, ngoja nikaandae chakula.
Usisahau na samaki wa kupaka, unajua si watu wa pwani.
Yeah, najua sana.
Haya, marhaba. Wewe afadhali ukosee kujenga nyumba kuliko ukikosea kuoa. Hivi mbona achukia watoto kwa sababu hajawazaa yeye? Kuna nini hapa ndani yake? Kwa nini anachukia namna hii? Hasa hususa huyu John. John ndo anamchukia kuliko. Pumbavu, angejua siku yake nitakuja kumpiga na manati ya hii bunduki ya mzungu. Nataka kwa mwanangu sikienda ndani. Wewe John wewe. John
Kwani imetokea nini? John.
Basi basi.
John.
Sawa.
Mwanao karudi mzima. Mimi ndio
Yaani.
Kunipenda mimi kipenzi, huruma, ni huruma tu, huruma zako kipenzi, say ni huruma. Ni huruma zako kunipenda mimi kipenzi we, ni huruma. Huruma, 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 kunipenda mimi kipenzi, ni huruma tu, huruma zako kipenzi, say.